Habari za asubuhi rafiki yangu mpendwa, karibu sana katika chaneli yetu ya Knowledge TV ambapo tunakuwa tunajifunza maarifa bora ambayo yanamfanya mtu aweze kupanua zaidi ufahamu wake na kufikia viwango ambavyo Mungu anataka afikie. Kwa nini tumeita Knowledge TV? Knowledge TV ni chaneli pekee, ni chaneli pendwa ambayo itakuwa inakushirikisha maarifa ya namna ya kukufanya uzidi kuwa bora. Ukisoma Biblia, maandiko yanasema katika kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haisemi kwa kukosa elimu, haisemi kwa kukosa fedha, haisemi kwa kukosa marafiki, ila inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kinachomfanya mtu aangamie sio mshahara mdogo, ila ni upungufu wa maarifa. Ndio maana tukaita chaneli yetu pendwa Knowledge TV ili kusudi iweze kumwongezea mtu maarifa. Bwana asifiwe sana. Leo tutakwenda kujifunza swala zima la namna ya kupanua ufahamu wako. Mtu mmoja mwenye hekima sana aliwahi kuulizwa kwamba ni eneo lipi tajiri kuliko maeneo yote duniani. Yule bwana alitoa jibu ambalo kwa namna moja ama nyingine liliwaacha watu wameshika vichwa vyao. Yule bwana akasema eneo tajiri kuliko maeneo yote duniani, akasema ni makaburini. Watu waliokuwa wanamsikiliza wakashangaa, wakasema tuna eneo kama Mwadui, eneo linatoa almasi nyingi sana. Tuna eneo kama Mererani Arusha, eneo ambalo linatoa madini yaitwayo Tanzanite, ambayo madini hayo hayapatikani sehemu yoyote ile duniani isipokuwa Tanzania. Wakasema tuna maeneo kama bandari. Bandari ni eneo ambalo linapokea mizigo mingi sana ambayo mapato yake kwa siku ni fedha nyingi. Akasema tuna maeneo kama Old Trafford Stadium, uwanja mkubwa wa Manchester United ambao unapokea watu wengi sana, kila mechi una uwezo wa kuingiza fedha nyingi sana. Watu wakamuuliza, bwana, kwa nini unasema eneo tajiri kuliko maeneo yote ni makaburini na sio kwenye migodi? Yule ndugu aka-explain akasema, ninasema eneo tajiri kuliko maeneo yote duniani ni makaburini kwa sababu makaburi yamelaza fikra za watu wengi sana, watu waliopanga kuwa mabilionea, watu waliopanga kuandika vitabu bora, watu waliopanga kufungua makampuni, watu waliopanga kutengeneza mabiashara makubwa. Makaburi yamelaza fikra zao. Kwa hivyo hii inamaanisha kama yule mtu angeamua kuchukua hatua na kufungua biashara, kama yule mtu angechukua hatua na kufungua kampuni, kama yule mtu angechukua hatua na kuandika kile kitabu ambacho alipanga kuandika, kingesaidia watu wengi sana, ama kingempanua zaidi na kingemtambulisha zaidi na kumfanya awe bora zaidi duniani. Yule mtu akasema makaburi yamelaza ndoto nyingi za watu. Kama makaburi yasingelaza, basi yawezekana Tanzanite, yawezekana wagunduzi wa almasi, yawezekana wagunduzi wa makampuni makubwa wangekuwa tayari wamefungua. Kwa hivyo akasema makaburi yamelaza ndoto nyingi sana. Hii ina maana kwamba wewe hapo usipofanyia hicho ambacho Mungu amekuandikia kukifanya hapa duniani, na wewe fikra zako zitaenda kulazwa makaburini. Hivyo rafiki, nataka nikusisitize kitu kimoja. Usikubali fikra zako zilazwe makaburini. Usikubali ndoto zako zikalazwe makaburini. Kama umepanga kuandika kitabu, anza sasa kuandika kitabu. Kama umepanga kuwa na ndoto kubwa, anza sasa kuishi ndoto zako. Kama umepanga kujenga nyumba, anza sasa kujenga nyumba. Usisubiri mpaka uwe na kikubwa ndio ufanye, but start with what you have right now. Don't expect or don't, usitarajie uwe na kikubwa ndio uanze. Start with what you have right now. What you have right now.
Anza kuweka akiba sasa, anza kudunduriza sasa, fungua biashara sasa, fungua kampuni sasa, na Mungu atakusimamia. Kwa machache hayo, nikutie moyo ya kwamba unaweza kuwa mtu mkuu hapa duniani, kwa sababu hakuna mtu ambaye Mungu alimuumba mtu wa kawaida. Mwisho kabisa, mafanikio ni haki yako, una haki ya kufanikiwa. Asante sana. Ninaitwa Deus M. Ndololo, kocha na mwalimu. Asante sana, barikiwe.